Sababu ya mvua usio wa kawaida, safari ya likizo ya kila mwaka katika Himalaya iligeuka kuwa janga kubwa. Mnamo Julai 8, takriban watu 40 walitoweka baada ya mafuriko karibu na hekalu la pango la Amarnath. Vijito vya maji, matope na mawe vilianguka kwenye kambi ya hema ya mahujaji. Watu kadhaa waliuawa na kadhaa kujeruhiwa. Zaidi ya watu 15,000 walihamishwa. Julai ni moja ya miezi yenye mvua nyingi zaidi katika eneo hilo, lakini utabiri wa kila siku haukutabiri mvua kubwa. Wakati huo huo, karibu milimita 30 zilianguka kwa saa moja tu juu ya kiwango cha mwezi. Mafuriko makubwa yanaendelea kuathiri maeneo mengine ya India. Mnamo Julai 9 na 10, mvua kubwa iliathiri maisha ya wakazi katika sehemu ya kaskazini ya jimbo la Telangana. Makazi mengi, ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa serikali, yaliathirika. Kulikuwa na vifo. Wakati huo huo, mvua mkubwa ulitokea katika jimbo la Gujarat. Maji yamejaa barabarani na maeneo ya makazi. Takriban watu 2,000 waliokolewa na chelezo na helikopta. Mvua za masika katika nchi jirani ya Pakistan pia zilisababisha mafuriko makubwa, huku mabwawa 8 yakiharibika. Makumi ya wakazi katika jimbo la Balochistan walisombwa na mafuriko. Zaidi ya watu 70 walipoteza maisha. Mafuriko yalisababisha nyumba 670 kuanguka na kuacha mamia ya familia bila makao katika mitaa iliyojaa mafuriko. Msimu huu wa mvua za masika nchini Pakistani unavunja rekodi ya kunyesha kwa mvua. Sindh na Balochistan zilifikia kilele kwa zaidi ya 500% juu ya wastani wa mvua kati ya Julai 1 hadi 9. Msimu wa sasa wa mvua katika nchi hizi tayari umegharimu mamia ya maisha na kusababisha uharibifu mkubwa wa nyenzo. Kwa bahati mbaya, hali katika jamii ya kisasa ni kwamba shida ya kutabiri na kuondoa matokeo ya matukio hatari ya hali ya hewa ilikuwa na bado ni ngumu zaidi. Mabadiliko yanawezekana pale tu thamani ya maisha ya mwanadamu inapokuja kwanza.